Guys, hapa hivi ni Nissan Wingroad. So kuiweka on, hii ni speedometer inaanza from 0 to 180. Hii ni fuel gauge, then hii ni RPM. This one inakusaidia ku adjust side mirrors. If I want to adjust the right hand side mirror, una hii kitu then unaanza ku adjust to your comfort kulingana na urefu wako. Umepark gari yako, you have parked your car na unataka kutoka, ensure that hizi vioo zisikae tu hivi open, you close them. Ukiclose, as you can see, ukiingia kwa gari yako unataka kuanza safari yako, you open your mirrors, both left and right hand mirror. I want to adjust a side mirror ya left, una hii kitu ya juu unaileta huku mwisho left, then na adjust na hii. This are horn, iko na airbag. This are radio. Hii ni AC or air conditioner, ukitaka upepo hapo ndani baridi. This is the hazard. Hazard ndio hiyo. On your left iko na airbag in case of any emergency or any accident, hii inasaidia. Hii ni kioo kujiangalia na kuangalia nyuma, inakusaidia for example kama jua inakupiga kutoka mbele, iko kwa dereva. This car is very comfortable. On my right, hii switch inasaidia kwa mataa, iko na off, iko na hapa taa mbili inamaanisha parking, then iko na full parking lights. Naenda hapo step 1 hapo mataa, nikitaka mataa ziwake ni usiku ama kunanyesha. Sasa ku adjust full light na dim, ukitaka dim unairudisha juu. Iko na signals ama indicators, engage the right indicator nini chini hivyo, indicator ndio hiyo inapiga, left indicator inaipiga juu hivyo, ndio hiyo hapo. Nilisema right signal inasaidia nini? For example, if you want to turn your right, unaonyesha wa nyuma na wa mbele, I want to turn on my right, so wa nyuma hata overtake. Ama number 2 mbele, unaonyesha wa nyuma mbele sio kuzuri, so don't overtake me. Left indicator inamaanisha either ninapisha mtu mwenye ako nyuma apite, mbele iko sawa, ama I want to turn to my left. On my left kuna hii wiping, wakati mvua inanyesha unataka kuweka wipers. This one, hii yenye nimeshika hii tani hivi ni wiper ya nyuma, ninaongeza speed, so hii ni wiper ya nyuma. Wiper za mbele unaileta chini, hiyo ni step 1, unaona. Nikiongeza ingine, hiyo ni step 2, hiyo ni step 3 kulingana na uzito wa mvua. Ukitaka kumwaga maji kwa windscreen, nioshe windscreen for example ni chafu, nina press tu hii kitu juu na hiyo wiper itachipika automatically, ukuwa umeweka ama hujaweka, it will just wash the windscreen. This is ni automatic vehicle. Hii ni accelerator, hii ni brake, hii ni handbrake. Ukiangalia handbrake iko chini kabisa, ujue hii handbrake iko engage. Unakanyaga brake kwanza, unaipress tu ndani kabisa, then inakuja juu. Ikikuja hivyo juu, ujue haiko engaged, but ukitaka ku engage utakanyaga mpaka mwisho hivyo ikwame huko. Kwa slippery, una press hii kitu kusaidia stability, intensity. Kama ni usiku unataka vile unataka mataa zako sipige, unataka ku adjust kiti yako. Chini ya kiti kuna hii kitu, so hii kitu inakusaidia kuweka kiti either mbele ama nyuma kulingana na urefu wako. Iko rail hapa, so unashika tu hii kitu juu hivyo, inakusaidia kulingana na urefu wako to adjust this to your comfort kama dereva. Ukitaka kulean, una pull hii kitu, unailalisha vile unataka iegemee. So this how it is. Kuna hii sign ni ya passenger, kuna hii sign ni ya handbrake. Nikitaka kulock hizi milango zote, una press tu hii kafuli, una press tu hivi hizi milango zingine zote. Then nikitaka ku unlock, na press tu hii, ina unlock milango. So hapa hivi ukitaka kufungua bonnet huko mbele tu hivi, hii kitu hivi na nguvu nakuja juu, bonnet inafunguka mbele. Kifuniko ya mafuta ni hapo hivyo, then kifuniko ya mafuta inafunguka. This one nikifanya hivi nitakuwa nimelock vioo zote apart from ya dereva ya kwangu because I'm the one who is in control. Hii gari iko Hapa na parking, iko hapa na R, which means reverse, N neutral, D inamaanisha drive, L inamaanisha low. Hapa kufunga safety belt. Kuja turn ignition on, gari koko. Huyo Mchina aongee kwa huyo Mjapanese aongee kwanza, ama sijui Mchina, then ukanyage brake. Kisha kanyaga mguu brake, unataka kurudi nyuma, alarm inalia na unaweka hazard, na kama unaenda mbele unaweka kwa D, na kama for example umekwama huko kwa matope unaweka kwa L. Ensure that umepress hii kitu ndani ndio hiyo hii gear lever itembee. So for example nimeengage drive. Hii handbrake unaikanyaga mpaka chini kabisa, mguu ikiwa kwa brake inakuja juu. Ukiachilia brake, hii gari itaanza kusonga polepole as you accelerate. Ukishafika mahali unafika your destination, what you do, finya hii, ensure that gari yako umerudisha kwa parking. Handbrake ikiwa on inakuwa hapa chini. Then kuja zima gari. Ukimaliza you lock, hakikisha umelock side mirrors na una lock gari yako. Thank you for watching, thank you for your time.